Hii ni asubuhi nyingine tena ambao Bwana ametupa ili tulisikie neno lake. Bwana asifiwe sana. Wiki ile nyingine ya tarehe 13 niliomba salamu tukiwa na dada zetu Wajirini na Mama John, na tulienda safari siku 3 na tulimuona Bwana akiwa pamoja nasi. Tulienda kule mbele kabisa Ukambani, mahali kunaitwa Konza, siku ya Friday, tukakaa huko mpaka jioni, tukalala junction ya kwenda Machakos, tukawa huko Saturday yote mpaka jioni, na jioni tukaenda huko Padi Saad River, na huko ndiko tulikaa mpaka Jumapili. Na katika siku hizo zote tulimuona Bwana akiwa pamoja nasi, na tulipokuwa tukiachana wote walitupatia salamu, pokeeni katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nimeokoka, bado Yesu ni Bwana, na ninamfurahia kwa sababu ametenda makuu katika moyo wangu. Nimemuona akinifunza jinsi ya kumfuata yeye na kumtegemea yeye aliye kimbilio langu na tegemeo langu. Na ninajua hata nawe umekaa ukimtarajia na ukimtazamia yeye. Neno lake latuambia kila siku ya kwamba yeye yuaja upesi na hajakoma kuja, bado anakuja, ndugu na dada zangu. Kwa hivyo tukae tukikesha na tukijua ya kwamba yeye yuaja kutupeleka mahali alienda kutuandalia. Ninalo neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu, na silo neno geni, ni neno ambalo nimelizungumza mara nyingi, na hata asubuhi ya leo nasikia kulinena tena. Neno hili nimelipa kichwa ya kwamba Lord teach us to number our days. Jambo hilo najua si ngeni, nimelitaja tena na nimelihubiri tena. Na wakati nilipokuwa nikiwaza na kuomba Mungu, neno hili likaja kwangu kwa nguvu, na nikasikia nikikumbuka hata mwimbaji mmoja aliimba, na jana nikashinda nikiimba wimbo huo. Aliimba kwa Kikuyu ya kwamba Njĩraga o Ngai ndeto cia Ngai cia muoyo nĩcio ciathanaga, ndeto icio, ndeto cia Ngai cia muoyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninapolinena neno hili, ndugu na dada yangu, kuna neno lako ukifungua moyo wako, maana Bwana ametayarisha kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Akinitayarisha mimi na akikutayarisha wewe, hali ya kumngoja, maana yeye yuaja upesi kama neno linavyosema. Ningetaka tuone neno katika Psalms, Zaburi 39, na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 6. Nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwasa kwangu moto ukawaka. Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana, unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa masubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili. Binadamu huenda tu huko na huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili. Huweka akiba, wala hajui ni nani atakaye ichukua. Bwana asifiwe sana.
Wakati nilipokuwa nikisoma neno hili na wakati Bwana alipokuwa akininenea kwa neno hili, nalisikia moyoni mwangu tulisikia pamoja na wewe, maana neno linasema, mwandikaji anasema, nilisema nitazitunza njia zangu. Mtu huyu wa Mungu moyoni mwake aliamua kutunza njia zake, na akasema, nilisema nitazitunza njia zangu. Wakati tuko hapa duniani, ndugu na dada zangu, kuna jambo ambalo ni la maana sana, kutunza njia zako baada ya wokovu, kutunza njia zako, jinsi unavyoenenda na jinsi unavyokaa. Maana masaa yote si yako na siku zote si zako, wala wiki wala miaka si zako. Ni kiasi tu umepewa na unastahili kujiuliza unayatumiaje. Mnenaji wa Kiingereza alisema time is money, yaani masaa ni pesa. Ukitumia lisali moja bila kuwa jambo unalolifanya, that's a waste, na hutaiona siku hiyo tena wala saa hiyo tena. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, kama huyu mtu wa Mungu alivyoandika ya kwamba alijitunza, maana alijua masaa yote si yake, na ukitumia masaa vibaya hutayaona tena maishani mwako. Ndugu yangu na dada yangu, ni vibaya kutumia masaa na kutofanya kitu. Ni vibaya kutumia wiki au mwezi bila kuwa na kitu ambacho umefanya ya maana. Wafaa kujiuliza, nimetunza aje maisha yangu tangu Bwana aniokoe? Huyu mtu wa Mungu alisema, nitauchunga ulimi wangu, nitajitia lijamu kinywani mwangu, nitafunga mdomo wangu. Ikiwa sina neno la maana la kunena, nitanyamaa kimya. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anayeweza kufa kwa sababu alikaa kimya bila kunena kitu, kuliko kunena kitu ambacho si cha maana katika maisha yako, ndugu na dada yangu. Na huyu mtu wa Mungu ananipendeza ya kwamba yeye aliamua kukimya kabisa, maadamu mtu mbaya akiwa mbele zake. Wajua haukai ulimwenguni mwako peke yako. Wajua haukai mahali pako peke yako. Kuna watu unaokaa na wao, kuna watu ambao ni majirani zako, kuna watu ambao ni wa nyumba yako. Jua jinsi utakavyokaa na wao, maana muovu anatembea katikati akitazama kutumia hata na ulimi wako, akitazama hata na kutumia masaa yako uyatumie vibaya. Bwana atusaidie ndugu na dada zetu, ili tujue ya kwamba muda wetu si mrefu hapa duniani. Twastahili kujihoji na kujiuliza, ninanena nini? Kama mkanda wangu ambao uko ndani yangu ukikujuliwa na mtu mwingine ausikilize, atasikia nilinena nini, atasikia nilikuwa nikinena nini. Bwana atusaidie, maana kuna siku yaja ili tuwe mbele za Mungu kila mmoja wetu, na kila mmoja atapiga goti lake mbele za Mungu, awe amemkubali Bwana awe hajamkubali, atapiga goti lake na aseme yote aliyoyatenda, alitenda kwa nini. Bwana atusaidie. Nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwasa kwangu moto ukawaka, nalisema kwa ulimi wangu, Mwisho wangu. Huyu mtu wa Mungu alikuwa na wakati mbele za Mungu, alinyamaa kimya mbele za Mungu, na moto ukawaka huko ndani yake. Na alipofungua kinywa chake alimuuliza Bwana maneno haya: Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Bwana asifiwe sana. Wajua, mtu akizaliwa na akiwa wakati wa ujana anajisikia akiwa na nguvu, na vile zinaenda zikitoka, mtu hajuaji. Mtu anajikuta vile alivyokuwa akitembea hawezi kutembea, maana zinaenda zikididimia. Na huyu mtu wa Mungu alitamani sana kujua mwisho wake ni lini, ili aweze kujua ati yeye ni mdhaifu, ajilinde nafsi yake na alinde maisha yake ya hapa duniani, maana siku moja utatoa hesabu ya siku ulizoishi, utatoa hesabu ya jinsi ulivyokaa. Kunaye mtu wa Mungu na ninampenda sana, Hezekiel. Alikuwa mtu mzuri wa Mungu na alitenda mambo mazuri mbele za Mungu, na akawa mgonjwa, na siku moja nabii akatumwa amwambie ajigawe vizuri kwa mtu wake, maana atakufa. Na huyu mtu wa Mungu aligeuka ukutani, ninaona kitanda chake, na akageuka akaangalia ukutani, akamwambia Bwana, Bwana wajua jinsi nilivyotembea pamoja nawe na nilivyotenda nikiwa mtu mwenye haki, na nilikufuata kwa moyo wangu wote. Na huyu mzee akalia, na nabii kabla ya kufika kwake, Mungu akamnenea, rudi kwa Hezekia, mwambie nitamuongeza siku miaka 15 katika maisha yake, nitamponya na nitamuongeza siku. Nataka kusema nini? Huyu mtu wa Mungu alikuwa amekaa vizuri sana na Bwana, lakini alipotamani kuongezwa, na aliongezwa siku, na si siku, ni miaka. Mambo aliyoyafanya hapo baadaye yalikuwa mambo yaliyo mabaya sana. Nataka nini, ndugu na dada yangu? Mwambie Bwana akujulishe mwisho wako na akusaidie kujua jinsi utakavyokaa, maana yeye yuaja upesi. Yeye hatakoma kuja, maana mpango wake ulipangwa tangu zamani. Ni wewe tu na mimi hatujui siku yake ya kuja, lakini neno linatuambia tukeshe na kuomba, maana hatujui saa wala wakati atakapokuja. Neno la Bwana linasema, tazama, umefanya siku zangu kuwa masubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili. Binadamu huenda tu huko na huko kama kifuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili, huweka akiba wala hajui ni nani atakayeichukua. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu maisha yake ni ya shida nyingi na ya mambo mengi. Mtu anafanya kazi kwa mikono yake kwa muda mrefu akitafuta mali nyingi, na hakuna mtu hata mmoja aliyewahi hata kumwamsha mke wake. Nyina Nyambura, tokera unjigirire murigo uyu, maana ana pesa nyingi hawezi kujiwekelea. Hakuna hata mmoja ulimwenguni. Kila mmoja anakuja hayo manoti na kuyaweka mahali ya kwake, na kiamka hakuna mtu ajuaye amebeba nini. Anasiweka, anasiweka, zingine kwa bank, zingine mahali fulani, ananunua hata na mashamba, lakini hajui ni nani atakayeyachukua mambo hayo. Ndugu na dada zangu, kuna mambo Uso wa Bwana na kutembea pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Maana mambo mengine yote tuliyo nayo, siku inakuja utakaoacha yote, nami nitakapoacha yote, maana hakuna ambacho nitaenda nazo, zote zitaachwa hapa duniani. Lakini wewe uhai wako utamrudia aliyekuumba. Ndugu na dada yangu, tafuta kukaa kama mtu huyu aliyetafuta kushuka atakaaje na kutafuta kujua, e Bwana, nijulishe mwisho wangu, nijue jinsi nitakavyokaa, nijue nitakaaje katika ulimwengu huu. Hata vijana hawa walio hapa waliokuwa wakituimbia, kuna siku itakuja na watakuwa mahali wewe uko. Ninakwambia wewe kijana, tafuta Bwana, muulize mwisho wangu uko aje? Bwana, nitakaaje katika maisha yangu mpaka nifikie mwisho wangu? Maana vijana wengi wameharibiwa, wametolewa hata na kanisani na kuuawa na yule mwovu shetani, maana hapendezwi na watakatifu, na anatafuta kila siku kuwarudisha mahali walipotoka. Kwa hivyo kijana, naomba utafute uso wa Mungu katika maisha yako ya hapa duniani. Katika ujana wako, pata nafasi ya kuutafuta uso wa Mungu. Tafuta nafasi ya ujazo hata na wa Roho Mtakatifu, maana njia yako ni ndefu mno, safari iliyoko mbele yako ni kubwa mno. Wakati nilipokuwa nikiokoka, mimi nilidhani Yesu yuaja upesi sana, na nilifikiri atakuja haraka sana, ya kwamba usiku tulikuwa tunaimba Yorere kabiro kabarani morongano aroho guthaithana roho akirie kwambata. Tulikaa, kulikuwa na nyota iliyokuwa ikitoka usiku sana, ilikuwa ikitoka upande huu na ikielekea upande huu, nyota ambayo ilikuwa imeonekana zaidi ya miaka 500,000 huko mbele, na watu waliona hivyo, tukaona ni dalili ya kurudi kwa Kristo. Ole wetu, hatukujua tumepewa miaka ya kukaa na kutembea katika ulimwengu huu. Kijana mwenzangu, na kuuliza, jua njia ni ndefu mno iliyo mbele yako, safari ni kubwa mno iliyo mbele yako. Tafuta uso wa Bwana ili atembee pamoja nawe. Katika Psalms hiyo 90 inasema nini kuhusu kujua siku zetu? Katika 90 na mstari wa 4, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Mstari wa 10, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mbali. Ni nani aujuae uwezo wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho zako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linaendelea na kutuambia, inatukumbusha miaka 1000 mbele za Mungu ni kama siku moja. Kwa hivyo inaonekana sisi sote ambao tuko hapa hakuna mtu amekaa hata mwaka mmoja, maana ni miaka 1000 ndio siku moja kwa Mungu. Ndugu zangu na dada zangu, maisha yetu si mengi sana, na unapotafuta uso wa Kuongeza nguvu kila siku. Ndugu na dada yangu, mwandikaji anasema ni kama siku ya jana ikiisha kupita na kama kesho la usiku, kesha la usiku. Unajua tulikuwa na jana na hatutaiona tena. Tuna siku hii ya leo, na hivyo unaona masaa yakiendelea hutaiona tena. Ikipita siku hii hautaiona tena. Tumia masaa yako mzuri. Ndugu na dada yangu, hakuna mtu ulimwenguni amepewa masaa zaidi ya 24. Kila mmoja, awe mfalme awe maskini, sote tuna masaa yanayotoshana. Ndugu yangu na dada yangu, tumia masaa hayo yako vizuri, maana yakipita hutayaona tena. Neno linasema ya kwamba na kama siku ya jana ikiisha kupita, maana ilipita na haitaonekana tena, na siku hii ya leo itapita tena. Lakini wewe umekaaje pamoja na Bwana? Labda uko miongoni mwetu, hata na wewe neno la Bwana linasema tafuta kujua siku zako. Labda hujampatia Yesu maisha yako, lakini nakuhisi na kuhimiza ndugu yangu, tafuta kujuana na Yesu, maana kama vile masaa ya Mkristo inayopita, hata yako inapita pia. Kama vile miaka yake inaendelea, hata yako inaendelea. Lakini heri yeye, maana yeye ana tumaini la uzima wa milele. Siku yako ni leo, ndugu na dada yangu mpendwa, siku yako ni leo, ujuane na huyu Yesu ili akupe tumaini la uzima, ili hata ukihesabu siku zako, hata siku ikipita, moyo wako una matumaini, ninamngojea yeye aliyeenda kuniandalia makao. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, kunaye rafiki aliyeniposa, sitauimba maana ni wa Kikuyu, na aliniambia nimeenda kuandaa makao. Mtu akiposwa, wale ambao wameolewa wanajua, mtu akiposwa hajuagi siku ya kuolewa, maana ni kupanga mnapanga. Wale ambao wanapitia njia ya kanisani, wanaposana, wanapitia kwa mchungaji, wanaenda mashauri mengi, na siku ya harusi itajulikana watu wakienda kwa wazazi. Na vijana wanaona siku hiyo ikiwa mbali sana. Ikiwa wameambiwa Disemba ya kwamba tumewapatia harusi ya mwezi wa 5, wanaona mwezi wa 5 ni kama mwaka mmoja. Lakini siku zinapita mpaka wanakuta wiki hii weekend ndipo tutakapooana, na wanafurahia. Sisi aliyetuposa alienda kuandaa makao, na yeye hajarudi, ndugu na dada yangu, kukuambia makao yamekamilishwa. Na siku atakapokuja hakuna mtu ajuae, hakuna mtu ajuae, maana wala Yesu alisema hata mimi siku hiyo siijui, ni Baba tu. Lakini letu ni kujitayarisha, na siku ikipita ujue utaiona tena. Fuatilia Yesu ili awe rafiki wako wa karibu na mtembee pamoja naye, maana siku inapopita yeye hatapita, atatembea pamoja na wewe na kukuweka nguvu. Hiyo ndiyo furaha ya mtakatifu, ya kwamba siku zinapopita anajua siko peke yangu, maana niko pamoja na Yesu. Ndiposa neno linasema ya kwamba hata siku ikipita, hiyo ipite, bado nina Yesu na ninajua sijaenda mahali alienda kuniandalia. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Bwana asifiwe sana. Siku zetu, wewe unajua miaka yako, nami najua miaka yangu, na neno Kijana mwenzangu uliye hapa, hata nami nilikuwa tu kijana kama wewe, lakini hebu nikwambie, hesabu siku zako vizuri. Hesabu siku zako kijana, hesabu siku zako mama, hesabu siku zako mzee, maana wewe unapita kama vile kivuli kinavyopita, hivyo ndivyo na wewe wapita. Ndugu yangu, siku zako si nyingi kama zile umeishi. Wengi wetu tulio hapa, siku zetu si nyingi kama tulizokaa, lakini neno limetuambia ya kwamba siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Wajua, wakati mtu alivyo kijana na akikanyaga, kama mimi nilikuwa na kanyaga, watu wa kwetu nyumbani walijua nikiingia, kwa vile nilikuwa na nguvu nikikanyanga, nikikalia kiti, mara nyingi niliambiwa si ukae polepole, maana kiti waweza kuvunja. Lakini siku ya leo nachemeleaga nikikaa chini nikae vizuri, maana akili zinaniambia naweza kuanguka. Hebu nikwambie, siku zako zapita, hata zangu zapita. Lakini je, unazihesabu siku zako? Unatafuta kujua jinsi unavyokaa? Ndugu yangu, rafiki yangu, wewe ulioko mahali hapa na hujamjua Yesu, siku zako zapita pamoja na zangu. Lakini je, tutakapofika mbele za Mungu utasemaje? Maana siku hii ya leo utakumbushwa, si ulikuwako? Ulihesabu siku zako kwa njia gani? Uliona kama miaka yote ni yako? La, kuna watu wameaga mwaka huu, si kuna watu waliaga asubuhi hii. Miaka yote si yako na siku zote si zako. Kata shauri kujuana na Yesu, maana yeye yuwaja upesi na hata koma ya kwa sababu umesimama tu ukiangalia kuona ona arĩa mahonokire tene matikĩrĩ o gũkũ ndiramona. Unatuona, lakini twatembea polepole bila kuonekana, tukielekea mahali ambako tuliitwa. Bwana asifiwe sana. Na neno linasema ya kwamba na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana tutapita upesi tukatokomea mara. Bwana asifiwe sana. Siku zetu zapita, siku zetu zapita. Na wakati watu wanakuwa wazee, na walio hapa walio wazee wanajua hiyo, mtu anaanza kuwa na shida ambazo hakuwa nazo akiwa kijana. Kijana, ukiona mtu akienda akichemelea na akienda kushika mti, jua ya kwamba taabu hizi zimetajwa hapa zimeanza kuingia. Shida hizi zinatajwa hapa zinaanza kuingia. Na usione kama huyu mtu hakuweza kusimama vizuri, alisimama. Siku moja kijana mmoja aliona babu yake akicheka wakiwa na shosho, na akaona wakiongea wakicheka, wanasema ati wamecheka. Sasa huyu kijana akawauliza, hivyo ndivyo mlikuwa mkicheka hata wakati wa ujana? Na mzee alimwambia kijana, tulicheka kama vile unavyocheka siku ya leo, lakini nguvu za kucheka hivyo ziliisha. Tumefurahi, lakini furaha yetu imefika hapo, umeona. Hivyo ndivyo maisha yako na yangu inaenda, ndugu yangu na dada yangu. Maisha yetu yaenda ikisimika pole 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 pole. Lakini uzuri wa wale ambao wanamjua Yesu ni kwa sababu wanapoenda kufanya hivyo, kurudi chini, wanajua ninakaribia kuingia katika mahali pangu. Bwana asifiwe sana. Asubuhi Pastor Susan alinikumbusha kitu. Tulimtembelea mama ya Joram wiki tatu hivi inasoisha, wiki tatu, wiki mbili, tulikuwa na Pastor Grace naenda Wagaitogo na Susan, na tulipokuwa tukiongea na huyu mama, kuna neno alisema, akaniambia, Najua mbinguni Susan ni kuzuri, si twende. Na nikamwambia kuna wakati nilikuwa nimesikia ni mgonjwa sana na nikasikia uchungu, nikamwambia Bwana, Bwana naomba ikiwa uchungu utaendelea afadhali nipumzike. Na Bwana alinijibu, githĩ ndiakwĩrire, si nilikuambia kazi hujamaliza? Na nikamwambia Mama Joram, sasa niliambiwa kazi bado sijamaliza, na ndio ninaendelea kumaliza polepole. Sikujua dada yetu ataniacha, lakini yeye alikuwa anaona mahali ambapo mimi sikuwa ninaona. Alitaka tuende pamoja naye. Hebu nikuambie ndugu na dada yangu, siku zetu zapita kama kivuli, lakini jambo la muhimu ni kujua ya kwamba zinapopita unaendaje wewe? Zinapita inakuacha wapi? Umesimama wapi? Muko na nani? Bwana asifiwe, maana walio ndani ya Kristo wako pamoja na yeye. Neno lake linasema ya kwamba sitawaacha yatima na nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo furaha yetu waliookolewa, walio wazee na walio vijana. Lakini nakuhimiza wewe uliye kijana, tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye hutupa nguvu na ujasiri hata wakati wa uzee, ya kwamba hata ikiwa mtu anate. Unajua siku hiyo tulikuwa kwa Mama Joram na akiwa kitini hawezi kujisimamisha, alihubiri kanisani siku hiyo akisimamilia hivi, akahubiria watu habari ya ufalme. Ndio mwili ni mdhaifu, lakini huko ndani kuna utajiri mwingi. Anasikia kuutoa na kupatia watakatifu, maana yeye alijua anaenda kwa mapumziko yake yaliyokuwa tayari. Ndugu yangu na dada yangu, unahesabuje siku zako? Unajionaje katika miaka yako? Labda unasema niĩ ngũikara nginya miaka 120. Ngojea miaka hiyo 120, utaniambia ulikuwa ukifanya nini katika miaka hiyo. Ikiwa watu wa miaka 70 na miaka 80 wanaanza kuchemelea na kushindwa kutembea, na ukiwa na miaka 120 utakuwa ukifanyaje? Neno linasema hapo mstari wa 11, ni nani aujuae uwezo wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ni nani ajuae hasira ya Mungu? Ni nani ajuae? Wakati ambako miaka zaidi ya 2000, miaka zaidi ya miaka hiyo, alimtuma mwanaye ili alete wokovu, na bado watu wanacheza na huu wokovu. Watu bado wanajifunga funga na mambo ya ulimwengu huu na hawajui wamekanyaga hatua siku hii ya leo wakielekea kaburini chao. Umekanyaga hatua bila kujua, na hata jioni ukilala, asubuhi ya kesho hatua nyingine ukielekea kutoka katika mwili wako. Jua hasira ya Mungu, maana hakika atawaadhibu waliokataa habari hii za ufalme. Hakika atawaadhibu kwa sababu walisikia kwa masikio yao, hata kwa runinga. Hakuna runinga ambao haiongei habari ya ufalme huu. Ukifungulia katika seseni yoyote utakuta watu wanahubiri habari ya ufalme. Ndugu yangu na dada yangu, wewe uliyejuana na Yesu, Na wewe pamoja nami hatutakuwa hapa milele. Tumwambie Bwana atujulishe kuhesabu siku zetu. Ee Bwana, utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Maana ukijua siku zako si nyingi, na ujue hata vijana si wanaaga, au vijana hawakufagi? Hata vijana wanakufa. Maana watu wote hawakupewa siku zinalingana. Mwingine alipewa miaka 20, mwingine 50. Ndugu yangu na dada yangu, hesabu siku zako, ujue uwe na moyo wa hekima. Na moyo ulio na hekima ni yule ambaye anautafuta uso wake Mungu. Hiyo ndiyo hekima iliyo ya kweli. Mtu ambaye anatafuta wakati wa kutafuta uso wa Mungu na kukaa karibu na yeye na hata kuwa akitembea pamoja na yeye, ya kwamba anakujulisha, Ngirĩthi, ũmũthĩ nĩngwĩka ũna, ũmũthĩ rĩ nĩngwĩka ũna, to kwa sababu hataki kukuficha siri yake, kwa sababu umemtafuta naye amekuwa karibu nawe na anakunong'onezea huko moyoni mwako, anakueleza mambo yanayokuja. Roho Mtakatifu alipokuja, alikuja ili awe mwalimu wetu, atufundishe yaliyo mbele yetu na atujulishe jinsi ya kukaa katika njia hii. Usipokuwa na yeye, ni vigumu sana kujua jinsi ya kukaa. Ndugu yangu na dada yangu, huyu mtu wa Mungu alisema, nifunze kuzihesabu siku zangu, nifunze ili nijue ya kwamba siko hapa milele na milele. Ambaye atakaa hapa milele na milele ni Mungu tu. Huyo ndiye ambaye hatakufa. Lakini wewe mwanadamu pamoja nami, sisi ni wapitaji hapa duniani. Ni kuchelewa tu, tumechelewa kwenda, lakini sisi ni wapitaji. Utapita ukiwa wa upande gani? Maana hata mtu akiwa hajaokoka, yeye yuwapita tu, maana siku haitakoma akigojewa. Ndugu yangu na dada yangu, tafuta uso wa Mungu, tafuta kujuana na yeye ili apate kutembea pamoja nawe, ili akuweke nguvu mpya za kumngojea yeye. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kujua ya kwamba muda wetu umehesabiwa, dakika zetu zimehesabiwa, na hata masaa yetu yamehesabiwa, na hakuna mtu atakayepitisha lisaa lake, hakuna atakayepitisha hata siku yake, maana ikifika imefika. Lakini itakukutaje ndugu na dada yangu? Umekeshaje mbele zake Bwana? Umesimamaje mbele zake Bwana? Bwana atusaidie ili siku ambazo atafunuliwa na tukiwa mbele zake tusiwe watu watakayeaibishwa. Enenda, maana sikujui wewe. Si mahali pengine neno linatuambia watakuja wakisema, mimi nilitabiri, mimi nilisema, mimi ndiye nilikuwa mchungaji, lakini akitafutwa kwa kitabu cha Mungu anakosekana. Umesimamaje katika njia ya uzima? Umeitwa na aliyekuita na kukuposa anaandaa makao, lakini hajakuja ili aseme siku ni gani. Lakini wewe pamoja nami tutafute kukaa pamoja na Bwana na kutenda inayompendeza. Katika kitabu ya Mhubiri, Mhubiri 3, na nitasoma mstari huo wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana asifiwe sana. Ukiteremka hapo chini imenena mambo mengi. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa Lakini nataka ufikiri juu ya neno hili. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Uko hapa duniani ukifanya nini? Hapa duniani uko, lakini unafanya nini? Kunastahili kuwa na jambo unalolifanya, kuwaeleza wengine habari ya ufalme. Ukishahesabu siku na ukishajua vile Bwana anataka, usipoteze wakati, maana kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kueleza watu habari ya ufalme wa Mungu. Kuna wakati wa kushuhudia watu ambao hawamjui Yesu. Usipoteze wakati huo, maana nao ukipita utapita. Wakati huo wa kushuhudia watu, wakati huo wa kuwaeleza watu Yesu anawapenda, hata huo utapita. Lakini ndugu yangu na dada yangu, utasemaje wakati huo ukipita? Maana ulikuwa nao mikononi mwako kuwaeleza majirani yako Yesu anawapenda, kuwaeleza mnaotembea na wao ambao mnafanya kazi na wao ya kwamba Yesu anawapenda, angetaka kuwaokoa. Okoa wakati, okoa wakati, ndugu na dada yangu, usipoteze majira ya kuwaeleza watu habari ya ufalme. Usipoteze nafasi ya kuwaeleza watu ya kwamba Yesu anawapenda. Jambo hilo halitapoteza wakati wako. Ni kama wakati wa kunywa maji tu, na ukinywa maji haupotezi masaa. Kumwambia mtu Yesu anakupenda na angetaka kukuokoa ni jambo dogo sana. Ndugu yangu, okoa majira yako, okoa masaa yako kwa kuwaeleza watu Yesu anawapenda. Ukihesabu siku zako na ukiona siko karibu, tafuta kuwaeleza watu Yesu anawapenda. Hakuna jambo lingine ambalo tumeachiwa hapa duniani. Hakuna jambo ambalo liko hapa duniani la maana kuliko kuwaambia watu Yesu anawapenda na angetaka kuwaokoa. Katika hiyo Mhubiri 8 na mstari wake wa 6, neno linasema maneno kama hayo tu. 8 na mstari wa 6. Tuanzie hapo tuone. Aishikae amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati wa hukumu. Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa, kwa kuwa hajui yatakayokuwako. Kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi yatakavyokuwa? Bwana asifiwe sana. Aishikae amri hatajua neno baya. Maana mtu yeyote katika nchi ya Kenya ambaye anakaa vizuri kama vile amri za Kenya zinasema, hataona mabaya, hataonana na mkono wa serikali ya Kenya, maana amekaa akijua mahali hapa nikipitia ni pabaya na nikitenda hii ni mbaya. Na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Bwana atusaidie ndugu na dada zangu, ili tuishike amri ya Mungu na kuitenda na kuifanyia kazi. Yesu alipokuwa akienda katika Mathayo alisema, enendeni ulimwenguni mote mkawahubirie watu wote na kuwafanya wanafunzi wangu. Hiyo ni amri ambayo Yesu alitoa kwa wanafunzi wake. Enendeni ulimwenguni mote, kuanzia kwa nyumba yako, kuanzia kwa majirani yako, na kuanzia kwa wapitaji barabarani. Enenda. Ikiwa hutaweza kwenda Tanzania, uko Kenya, waeleze watu wa Kenya habari ya ufalme. Waeleze, kwa sababu mtu aliye na amri Maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wote wanafunzi, hata Yohana akiwa mzee mkongwe sana, walijaribu kumchoma na mafuta, hakufa. Wakajaribu kumpeleka katika kisiwa cha Patmo, hakufa. Na alitokea na akaendelea kusema habari ya ufalme huu. Ndugu na dada zangu, amri hiyo uishike, maana ni amri iliyoashiwa watakatifu. Enendeni ulimwenguni mote na kuwafanya watu wote, mataifa yote wawe wanafunzi wangu. Ukishahesabu siku zako uone siko kiasi gani, jua kuna kazi ambayo hujafanya. Ni wangapi umewafikia, ndugu yangu na dada yangu? Amri hiyo ni yako na ni yangu. Na mtu aliye na amri hiyo moyoni, moyo wa mwenye hekima hujua wakati wa hukumu. Moyo wako unajua wakati unakaribia wa hukumu ya Mungu. Na bado tunaona watu wakilegalega ambao hawajamjua Yesu. Vijana wenzenu vijana wanalegalega huko ulimwenguni wakitenda dhambi na wakifanya wao ni wajuaji. Wewe ndiye utakayefikia watu wa rika lako. Bwana anakutazamia ili ufikie wawili watatu kwa habari iliyo katika moyo wako. Hatafuti mambo makubwa, anatafuta uwashuhudie wawili watatu, waambie Yesu anawapenda na aliangikwa msalabani kwa ajili yako. Hiyo tu, amri hiyo ya kuwafikishia, si wewe utaitunga, ni Yesu alisema, enendeni mkawaambie watu wote habari ya ufalme. Amri hii kuu. Vijana wetu, mara nyingine muangalie kanisani na kusema, na hii kanisa yetu haina vijana wengi. Hawapo, maana wewe hujafikia hata mmoja. Hawapo kwa sababu wewe hujawafikia vijana wa rika lako. Wengine watasema na wazee ni wachache sana. Wazee inukeni, fikieni wazee wa rika lenu. Wamama inukeni, tufikie wamama wa rika letu na tuwalete katika ufalme, maana tumeambiwa enendeni. Enenda dada yangu, wafikie na kuwaleta katika ufalme. Neno linaendelea na kusema, kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa, kwa kuwa hajui atakayokuwako. Kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi yatakavyokuwa? Bwana asifiwe sana. Ataijuaje habari mwanadamu? Ana mambo mengi sana yanayomkimbisha kila siku, na analala kama mtu amechoka sana, lakini ni kama mtu aliyekuwa akikimbia, akikimbisha hewa. Mnaona upepo wakati unafuma, watu wanaenda wakifuata hiyo upepo, hawajui, lakini ni kama wanakimbisha upepo ambao hauwezi kuushika. Hakuna mtu aliyeweza kuushika upepo. Ndugu yangu na dada yangu, kuna shauri hapa duniani, kuna wakati wa hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa sana. Mwanadamu ana mambo makubwa sana yanayomsumbua maishani. Akipata hiki anataka kile, akipata kile anataka kile. Hatosheki mwanadamu. Hata wewe wajua jinsi ulivyo, wewe wajua jinsi ulivyo. Hata ukipata hiki, kesho utataka kingine. Lakini Bwana anataka tujue ya kwamba tunayo kazi ya kufanya kabla ya siku hiyo ya kunyakuliwa, kabla ya siku hiyo ya kulala uvunguni, kabla ya siku hiyo waeleze watu habari ya ufalme wa Mungu. Ndugu.
Unayo kazi ya kumfanyia Mungu. Ukishahesabu mahesabu ya siku zako, na ukihesabu sasa, niliposema miaka 70, walio na 70 wanajua wana miaka 3 au miaka 4, au huna mwaka mwingine utakufa mwaka huu. Labda mwaka huu ndio wako wa mwisho. Kwa hivyo hesabu mahesabu yako ili ufikie watu wawili watatu na uwaeleze habari ya ufalme wa Mungu. Maana labda umepewa wakati huu ili uwaeleze hao ambao hujawaeleza. Wengine hata waeleze na watoto wa kwao, hata waeleze ndugu zao na dada zao habari ya ufalme. Kuna wakati mmoja nilikuwa nikilia sana wakati wa ujana wangu nikiwa kama ninyi, na nililia jambo moja: Mungu, naomba usikubali wazazi wangu waonje mauti kabla ya kukujua. Na ndugu zangu hawa wote, maana hakukuwa mwingine aliyeokoka, nilikuwa peke yangu. Mungu, naomba wasikaonje mauti kabla ya kukujua. Siku ya leo namfurahia Bwana, wameokoka. Na wazazi wangu waliokoka na wakapumzika pamoja na Bwana. Dada yangu na ndugu yangu, tunayo kazi ya kumfanyia Bwana, si kwa magoti tu, hata kwa midomo yetu kuwaeleza habari ya ufalme. Ndio unawaombea ambao hawajaokoka, lakini hata kuwafikia kwa mdomo wako yafaa mno mbele zake Bwana. Maana aliposema enendeni, hakusema waenende tu hivyo miguu kutofanya chochote. Aliwaambia enendeni mkawafanye mataifa wengi kuwa wanafunzi wangu. Tumezungukwa na watu wengi ambao hawajamjua Yesu, tuwaelekee wao na kuwaeleza habari ya ufalme. Ikiwa wazazi wako nyinyi vijana hawajaokoka, wewe ndiye mhubiri wao, wewe ndiye utakayewafikia kwa neno la Mungu. Ikiwa mume wako hajaokoka, wewe utamhubiria kwa matendo yako, si kwa Biblia, matendo yako mazuri hubiria mume wako. Ikiwa mke wako hajaokoka, hubiria yeye kwa matendo mazuri. Asubuhi ya leo nilikuwa nikisikiliza video moja ya mzee mmoja aliyekuwa akihubiria wazee, na alikuwa akinena maneno yalinipendeza sana. Nilitamani kama wanaume wote wangekuwa hapo wasikie huyo mzee akisema na wao habari ya kuwa mwanaume kabisa katika nyumba yako, kwa kuwapenda watu wa nyumba yako, kwa kukaa na wao kwa furaha, si kuenenda kwa nyumba ukiwa alikuwa anaita wazee wengine wanaoenda nyumbani kwao, akifika anaanza kuona tu makosa, ile sikareti uoneke. Akiingia tu kwa nyumba haoni jambo lizuri, anaona jambo gani lililo baya. Hivi vitu vimekaa aje? Itesi hana terukungu. Lakini ukiingia kwa nyumba yako, ona jambo nzuri ya kwamba mama amekupikia kikombe ya chai na anakuletea. Bwana asifiwe sana. Hubiri kwa matendo yako mazuri kwa kila mmoja wetu. Na wewe ambao umehubiri kwa watu wa nyumba yenu wote na watoto wako wote wameokoka, nenda kwa jirani, maana siku itafika utakapoulizwa majirani zako baada ya kuulizwa watu wa kwako. Nataka kusoma neno la mwisho ambalo ni katika kitabu ya Petro wa pili, Petro wa pili 3 na mstari wa 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kama siku moja. Bwana hawakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyo.
Nirudie. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumiliwa vyote, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata nje siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Neno langu nikitamatisha ni neno hili. Wapenzi, msilisahau neno kwamba kwa Bwana miaka 1000 ni kama siku moja. Msisahau. Unaweza sahau mambo yote, lakini usisahau ya kwamba, usihesabu miaka yako kama kitu. Maana hata aliye na miaka 90 hajafikisha siku moja kwa Mungu. Ndugu zangu, tujue ya kwamba Bwana hakawii. Hakawii, anakuja upesi. Na akiwa na mshahara wake mkononi. Jua ya kwamba wakati wa kurudi kwake Bwana unakaribia, ili kila wakati uweke bidii, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana hataki mtu yeyote apotee. Hataki hata yule ndugu yangu apotee. Hataki hata yule dada yangu apotee. Anataka wote wafikie kutubu dhambi zao. Yule jirani wako Bwana anagojea atubu, hataki hata mmoja apotee. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Bwana asifiwe sana. Siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Ndiposa niliwaambia maharusi ambayo tunayatenda hapa, tunajua siku nitaolewa siku ya tarehe 5 Disemba. Kwa hivyo ninajibamba sana sana siku hiyo ya kuolewa. Lakini Yesu, neno linasema siku hiyo atakuja kama mwivi. Kwa hivyo dada yangu, ya kupasa kuwa umejitakasa na umekaa ukiutafuta uso wake Mungu, maana hutakuwa na nafasi ya kutafuta ile nguo yako safi. Nguo yako ni ile iko moyoni. Nguo yako iko hapa. Hutatafuta fundi mzuri sana akutengenezee nguo nzuri. Nguo iko katika moyo wako. Na neno linasema ya kwamba atakuja kama mwivi na mambo yote yatatingizika. Ndugu na dada yangu, ni vizuri kujua vitu vyote vitateketea. Tunavyoona na zingine ambazo hatuoni zitateketea zote. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitavumiliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Basi ikiwa mambo vitu vyote vitafanywa hivyo, inatupasa sisi kuwa na mwenendo wa namna gani? Kuwa na tabia ya namna gani? Tabia ya kukaa tukijitakasa.
Tabia ya kukaa tukitafuta uso wake Mungu na kutafuta usafi ule wa moyoni kila siku ya maisha yetu, maana yeye yuaja upesi. Kumbuka atakuja kama mwivi. Kumbuka yeye yuaja, hatasema date kama ile ako ulioambiwa. Atakuja kama mwivi, na anasema ni tabia ya namna gani? Ikiwa mambo yote yatakuwa hivyo, tabia yako inastahili kuwa vipi? Mwenendo mtakatifu na utaua. Uwe na mwenendo mtakatifu, utaua. Mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya Bwana, ametoa moyo wake kwa Bwana na maisha yake. Mtu ambaye haangalii ulimwengu unapopita, lakini anatafuta kuwaeleza watu habari ya ufalme. Mkitazamia hata ije siku ile Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketezwa na kuyeyushwa. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mtazamie mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Tutazamie mbingu mpya na nchi mpya ambao utakatifu ndio utakuwa kule. Neno langu ni hili: Bwana, nijulishe kuzihesabu siku zangu, niwe na moyo wa hekima, nijue jinsi nitakavyokuja kuwa wakati huo atakapodhihirishwa mwana wa Mungu. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sauti ya Bwana imenena nasi, na niseme ya kwamba unabii umefika. Wewe nawe ujiulize utafanya.